Aya bwana, majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika ya Mashariki. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka 1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma, tukiwa tupo tarehe 13 za mwezi wa saba 2026. Mimi ni yule yule ambaye siku zote unakuwa uko unamsikiza kupitia kipindi hiki cha habari na maelezo. Takuwa niko peke yangu na matumaini kwamba wote kwa pamoja tutaungana na tutaendelea kushuhudia mambo makubwa kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usahau pia kwamba matangazo haya pia unayapata vizuri kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na vile vile usikose kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo. Ukifanya hivyo utakuwa unaweza kufanya jambo moja kubwa ambalo pia litaleta hisia tofauti kwa wote ambao watakuwa wako wanashirikiana na sisi katika kila hatua. Na katika mambo mengi ambayo tutayazungumza hapa, nitahitaji ushirikiano wako na ukaribu wako, kwa sababu kuna mambo nyeti hapa ambayo tutakwenda kuyazungumzia. Hivi unajua kwamba Ufaransa wameanza kutengeneza military base Kenya? Unajua ni kwa nini wanafanya hiyo military base Kenya? Utasikiliza hapa hapa. Pia tunachokuwa tukizungumza mara kwa mara kuhusiana na usaliti unaofanya na jinsi M23 wanavyojipenyeza kuingia ndani ya jiji la Uvira na sehemu zingine. Unahisi ni hatua gani ambazo zinachukuliwa na viongozi mbalimbali na pia kitu ambacho kinafanya watu washindwe kuchukua hatua ambazo ni za haraka ili kuweza kumalizana na ile ambayo liko lina zidi kuendelea kuonekana ndani ya jiji la Uvira. Haya mambo yote pia tutazungumzia hapa hapa kupitia Baraka 1 TV kwa sababu naamini kwamba katika kila hatua ambayo iko inafanyika, kama watu hawashirikiani kwa pamoja juu ya kulinda usalama wetu hapa, itakuwa iko ni hatua mbaya na pia itatufanya tuzidi kuonekana kuwa vibaya, nikimaanisha kwamba tuna kila ulazima wa kushirikiana. Pia Kigali presha yazidi kupanda juu. Kigali Kagame azidi kupatwa presha juu, anasema kwamba jamani, nipeni muda nishughulikie jinsi ya kuweza kuondoa RDF nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sisi hatuna shida na Kagame. Tunachokitaka tu ni yeye kuweza kuondoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na amekubali kwamba ataondoa vikosi vyake DRC. Kama kutakuwa kuna utofauti mwingine basi tutaweza kuambiana pia. Hili swala mnajua kuna tatizo kubwa, tuna tatizo kubwa la uongozi wa M23. Katika uongozi wa M23 Goma na Bukavu na kwingineko, Kagame hajawahi kuwatumikisha watu wenye akili, watu wenye elimu katika hii rebellion yake. Asilimia kubwa ya watu ambao wanawatumikishaga wanakuwa ni wapumbavu ambao hawajui kusoma na kuandika. Wajinga wajinga ndio wanapewa nafasi katika uongozi wa Kagame. Angalia guvernere wa Bukavu, wa Goma, nani, Erasto Musanga hajui kusoma, hajui kuandika. Angalia bakolektere ya mataxe ba M23 Mugoma na Bukavu, hawajui kusoma, hawajui kuandika. Kuandika tu 9000, kuandika tu nef, biko na kuandikia nefu ya Kiswahili N E F na U badala ya kuandika nef. Unaona? Kuandika tu 5 sa 5 sa, biko na kuandikia 5 sa 5 sa. So nafikiri watu wa Goma wako na fair face na watu wa moja wenye kutu tulitaga washola makafiri, watu ambao hawakwenda jando, hawajui chochote, ni kusoma ni kuandika.
Kisha unategemea mtu mwenye hajui kusoma na kuandika ndo akutawale. Jamani, anakuwaga anatawala kwa mkono wa chuma, si anajua kwamba yeye hajiwezi, na wewe mwenye kuwa na akili akikupa nafasi utamdharau. Sasa ili usimdharau, inabidi akuotee mapembe. Unaona, inabidi akuotee mapembe ili usije kumdharau, na ndio hicho ambacho Kagame iko nafanya. So hayo na mengine utasikiza kupitia hapa hapa Baraka 1 TV. Ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP, niko nakurushia haya matangazo. Usikose kuendelea kushare, kusubscribe pia na kulike by B1, na hivyo utafurahi kwa kwanza kunapata matangazo yetu kila wakati. Na moja kwa moja tuanze na hiki ambacho kiko hapa mezani sasa hivi. Tutazungumzia hii swala la Kamanyola, nitakuja kuligusia, lakini kwanza nianze kwanza na hizi taarifa nyeti nyeti za juu. Ufaransa imeweza kuonesha makucha yake hadharani kuendelea kuisupport M23. Uchina pamoja na Polonye wako kabisa nyuma ya M23 na wako wanaisoutenir M23 kupitia Rwanda. Rwanda iko na beneficie msaada wa kijeshi, mercenaries, silaha, ujasusi na mahitaji mengine yote ya kijeshi wanapata kutoka Ufaransa, Uchina pamoja na Polonye. Mshirika wao mwingine ambaye anakuvrire ile kitu kwa Afrika Mashariki ni Kenya. Kenya imekubali kuweza Ufaransa kuweka military base. A military base ya Ufaransa kuwa Kenya iko na impact gani? Sio kwa ajili ya msaada ya Wakenya, sio kwa ajili ya kuboresha maisha ya Wakenya, badala yake ni kwa ajili ya kuendelea kualimenter crise yenye iko mu est ya Congo. Ndio maana ya base military ya Ufaransa nchini Kenya. Kumbuka kule ndo kuko kunatoka mercenaries au mercenaries ambao wako wanaingia kutoka Ufaransa, wako wanapitia Kenya, Kenya wanashuka Kigali, Kigali ndo wanakuja kuwa deploy mu RDC, na wako wanakuja kwa lengo la kudetruire nchi, kuiba, kupora mali, kuua watu wetu, kubaka watu wetu na kuharibu kile ambacho sisi tuko nacho kwa faida zao wao binafsi. Emmanuel Macron anaelekea kumaliza manda yake, na siasa ya Macron ni ya kudominate Afrika, waitawale, waikanyage, watukanyage. Sisi tuonekane ni watu baki ambao hatuna manufaa yoyote. Kwa hiyo nchi ambazo ziko zinaharibu Kongo ni Kenya, William Ruto, ni Rwanda, Paul Kagame, ni Ufaransa, Emmanuel Macron. Lakini bado tuna matumaini makubwa kutoka kwa rais wa Washington wa Marekani, Mr. Donald Trump. Licha kwamba Trump naye sasa hivi yupo kwenye pressure kutoka Iran maana sio mzao wa Iran, pia wanamtia pressure Trump, wanamwambia ipo kwenye list ya watu ambao watauliwa na yeye ni namba moja. Na Macron naye pia iko mu list ya watu wenye Iran inasema itaondoa maisha yao. Kwa hiyo tuko na kila sababu sasa hivi ya sisi kusema no kwa haya yote ambayo yako nazidi kufanyika kutoka Kenya kwa kuendelea kusoutenir uasi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kigali inapata pressure kubwa. Kulikuwa kuna mkutano wa siri umefanyika. Rais wa Egypt, mfalme ni mfalme huyu, ameweza kuongea na rais wa Kongo pamoja na rais wa Rwanda Kagame. Pressure imekuwa kubwa kwa Kagame. Amemwambia rais wa Kongo kwamba bwana wewe, tuache kupeleka mambo kuwa makubwa sana, sababu Lekenze ni kesho kesho hapa. Na kikao hicho kilianzika kufanyika kwa siri siri tokea tarehe 9 tarehe 10 za mwezi, huku akimshawishi Rwanda, mwambie bwana mambo yashakuwa magumu kwenye tuko tunaelekea sasa huko mbele ni kubaya zaidi, kwa hiyo wewe kuondoa majeshi yako. Na akasema bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwamba ndugu yetu huku amesema kwamba yeye ataondoa majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hizo ni taarifa za awali. Taarifa za awali kwamba Rwanda inasema itatoa majeshi zake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa ndo tuko tunasubiri tuone hilo ambalo Rwanda itafanya endapo itaheshimu kanuni na utaratibu wake ili kuweza kuondoa moja kwa moja majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Presidenti wa Egypt Abdel Fattah al-Sisi ameweza kuongea na Kagame na akasema kutokana na pressure yenye iko kwa Rwanda, basi bwana Tshisekedi, endelea kutuliza moyo, tutaongea na Kagame na tushamwambia tayari aondoke, na anasema ataondoka. Felix yeye hana ngorani, hana shida. Yeye anamwambia kama atatoka ni yeye, kama hatatoka ni yeye. Mimi nishamaliza tayari. Unaona? Mimi nishamaliza tayari. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni sisi ni kwamba Marekani inataka ianze kufanya kazi yake Kongo. Na mwenye kunasubiriwa kutoka juu kazi zianze ni Rwanda. Kwa hiyo Rwanda ndio iko anachelewesha Etazini. Unaona? Na atadili na Etazini. Na endapo atakataa basi yenye kitakuja ndio hicho, kwa sababu hapo kuna vitu viwili. Utawala wa Kagame hupo katika hatari kubwa sana endapo Lekenze itafika na anashindwa kuheshimu makubaliano ya Washington na agizo la Washington. Kwa hiyo kuna athara kubwa kwa Rwanda. Swala la wasomi nisigusie sana, ni kwamba tu viongozi wengi wa M23, wanajeshi wengi wa RDF ambao wako Kongo ni wapumbavu, hawajui kusoma na kuandika, ni illiterate. Majina yao wenyewe tukiandika inawashinda. Gavana wa Nord Kivu Bahati Erasto Msanga hajui kusoma, hajui kuandika. Joseph Kabila mwenye aliletwaga na Wanyarwanda naye pia vile vile aliingia Mkongo, hajui kusoma na kuandika. Donc inatumikishaga tu wapumbavu wasiokuwa na uelewa. Kuko ile swala la uvamizi wa Uvira na Red Tabara na washirika wa M23, namna jinsi watu wako wana penetrate. C'est vrai. Ifike wakati tuanze kuwa mashahidi sisi wenyewe na tuwe walinzi wa wengine. Yaani kila mtu awe na mlinda mwenzake. Kuangalia huyu bwana anatoka wapi, anaenda wapi, huyu ni nani, iko nafanya nini. Infiltration iko nafanyika à ciel ouvert, mbele ya macho ya kila mtu. Sawa? Hakuna siri tena. Hakuna siri, na hii ni hatari kubwa kwa Uvira. Tokea naweza kuongelea juu ya infiltration kisi kunafanyika mabodaboda. Kuko revelation nyingine pia hapa nitakuwekea uende kusikiliza. Usikilize gisi babodaboda kutoka Makamanyola, Mabukavu wako wanaleta watu kuja kuwaingiza Uvira wakiwa upande wa M23. Na tuko tuna alerte hivi kwa wazalendo, tuna alerte kwa FARDC, na ndani ya FARDC pia muko wengine wenye wako deja pale disponible kungoya tu M23 ishuke Baraka, ikamate Baraka, Fizi, deja unasikia Uvira nayo tombe. Utajiuliza walipitia wapi? Usijiulize walipitia wapi, wako tayari kule kule ndani. No. Swala kusema walipitia wapi, mbona sisi tuko hapa tuone, wako deja ndani, wanashirikiana na watu wetu wa karibu mule mle ndani. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwa makini na kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Sio kila Mrundi mwenye utaona sema ni salama. Tuko na Red Tabara na Red Tabara ni Warundi. Ushaelewa? Tuko na Red Tabara na Red Tabara ni Warundi. Ushaona? Kwa hiyo tuwe tunawachunguza sana. Si tuko na erreur moja. Ukiajiri Murundi basi hautamchunguza, hautajua anaishi vipi, anatokea wapi, anafanya nini. Edaye bamotari wote, sijui kama bamotari ana Kirundi babusi yao banakamataga malese pase zao. Huwezi kuajiri mtu umpe kazi moto, gari bila kuchukua passport yake. Inabidi wewe ndio unakamata passport yake unakuwa uko nayo. Laissez passer yake wewe ndio unakuwa uko nayo. Juu in case kwamba anafanya manyanga, utakuwa kuna kitu na ushahidi wa kusema kwamba niko na hiki na unajua utamkamatia wapi. Otherwise tutajikuta tuko tunakaribisha watu ambao kesho watakuja tena kutuzalia michoko. Tuliwakaribisha watu, tumeishi nao, tena hao hao ndio wamekuja kutuzalia michoko. Nafikiri ni muda mzuri ni kupe nafasi hii uweze kusikiliza hii, na ndio tutakuwa tunaenda kumalizia matangazo yetu ya mchana huu wale kupitia kipindi cha habari na maelezo.
Mbo nilikuwa na message Lakini nilipenda kuwajulisha hii message ukiipata ndugu yangu upate kuiparpie kama piko bakubwa bazalendo wenyewe unajua, tuseme sasa ile General ya Kutumba, General Ngoma Nzito, Makanaki, Kashumba, yani ba general yote kwa ujumla, General Rene, unaweza ukasukuma hii audio juu kila mtu asikie, wenda ndio panaweza kuwa msaada fulani. Bo, nimetaka ongea kuhusu juu ya systeme yenye adui iko anaingia nayo, M23 iko naingia nayo mokote ya Uvira. Na waza panapita kama ni de mois hii tulikuwa tulipata habari fulani juu tulikuwa na mtu wetu umoja mwenye iko kote ya Kamanyola. Kwa hiyo mtu wetu mwenye iko kote ya Kamanyola alikuwa anatupatia maraporo, alikuwa anatupatia maraporo ya Kamanyola gisi kwa na nini, mtu mwenye anatumikaga ku hoteli pale Kamanyola. Sasa hapajapita miezi mbili tulifika fika, sintajita ya jina me najua kama piko bakubwa fulani wenye wakisikia hii audio batajua kama ni mtu fulani ndio aliwahi kutuona na kutupatia hii maraporo. Bo, tuko na mtu wetu mwenye ko Kamanyola anatumika ku hotele hapa yapita miezi mbili aiza mwezi mwana na nusu, huyo mtu alitupatiaga raporo gisi adui M23 iko naingia pale ku hotele. Hotele sinda itaya jina juu nikiitaya wenda watamjua itakuwa sawa kuuisha huyo mtu. Alitupatiaka raporo ke M23 iko naenda fanyia reunion mule munani mule mu hotele yao, inakusanya vijana yote. Mnajua kama vijana yote ya Kamanyola, vijana yote ya Sange, ba mingi kipindi yenye rebellion inaanza kushuka huko mu makote ya Uvira, vijana mingi ya maplene ilienda mukote ya M23, na vile vile vijana ndio vilikuwa vinafanyishiwa reunion na madelegation yenye inatokea Rwanda hapo kwa hoteli kwenye piko huyo mtu wetu njo akaanza sasa kutuambia gisi balikuwa na panga bo palikuwa makazi makamba za mingi za wazalendo za ba FARDC kule Ndunda chini ya Sange, palikuwa madefense zenye zilikuwa zinafanya uziwizi ya kusema adui asipenyi kuingia huko Mandunda chini ya Sange. Sasa bien walikuwa wanaongea mule, sa M23 inaenda kutanana mule, balikuwa wanapanga banasensibiliser babiana, banabaambia ke mweye muko wa Kongomani wenye kila mtu habata bawazia ke munaenda mwi systeme. M23 ilikuwa inatoa franga, inatoa kama ni 400,000, 400,000, 500,000, 500,000, inapatia vile vijana, inabaambia mutaenda mu systeme ya kusema kama munaenda rangua mboga Uvira. Na bamontare ba mingi balikuwa ni Barundi benye balikuwa banatumika. Msisababu kama mukote ya M23 piko Barundi nabo bako piganisha nchi ya Burundi kama vile bakina Red Tabara, Batwigane, wote munajua vile bale wote bako mukote ya Barundi, na njo balikuwa montare bako naleta bajene batatoka kwa ma plane huko Kamanyola, banasema banakuya kurangua mboga. Sasa banakuya kurangua mboga, banapita mwile njia ya chini ile ya Ndunda kule chini ya Sange, batakutana maposition za bazalendo, maposition za ba FARDC, banalipa franga ya kusema kie gisi tu analipishaga kukamba 1000 francs 500. Banaambia basi tunaenda rangua mboga. Balikuwa wanapita wanakutana banapita watatu kumoto, montare na babiria wawili, bote ni mission ya nini ya M23. Sasa banaingia banalipa franga ku barriere ya ba FARDC, banalipa franga ku barriere ya bazalendo, na banaingia banapita neno ya ba FARDC ama bazalendo atawambia msisahau sasa mtarudia mtuletea sibu mboga tutakula, wanaitika tu ndio tabaletea mboga. Bakikuya banafika Selox walitoka banapangiwa kule juu si, mie raporo niko nasema ni mtu mwenye alikuwa na participer mwile ma réunion ndio alikuwa anipatia raporo hii, raporo ya kweli kweli kweli. Mbo sasa banafika hii manjia hii makagando kabla uyafika kumaya moto kule maoraza maporipori kule bana déployer kama ni mambegeti batatupa, banaenda masanse fulani fulani yenye batatembea emo. Na isitoshe piko bengine balikuwa napita masystème, unaona contrôle Uvira, contrôle iko chini sana huko. Unaona mutu anavala tenue, utakutana piko bazalendo tano banavala tenue bien arme, bako tu bizarre bizarre, hautajua, hakuna suivi ya kujua que a bazalendo ni bazalendo ya unité fulani, bazalendo ya général fulani. Ah ah, mkiona tu bako batano mnajua tu ni bazalendo. Mais adui aliingia, alikuwa anaingia mu hiyo système, anaingia anavala tu bizarre, anajua kama bazalendo wanachanga tenue ya hivi na ya hivi, anaingia msanse ya vile. Na piko wengine baliwahi kuingia musanse ya kuingia banavala matenue ya bagepari, banavala matenue ya bagepare. Sasa banavala matenue ya bagepare, banaingia mumecho yangu niko na baona kabisa, na hiyo message tulifikishaga kwa wakubwa, tulifikisha kwa wakubwa fulani fulani, vitengo fulani fulani. Sasa vile tulifikisha, kusema kweli, tulifikisha ku mairie, tukafikisha hiyo habari, tukafikisha na ku ANR. Na waza Redoka anapaswa anajua hii habari très bien, na maire de la ville nani pasteur ye nani mzee Kapenda Kiki anajua hiyo habari tulifikishaka bien, lakini hatukuona réaction zenye baliagir. Sasa adui alianza penya mapema musansa kusema que anakuya rangua mboga, bakifika huku na hiyo mambegeti yabo banatupa, haiko tena vya mboga. Motard ataingia mkimotard, mkiangalia bien Uvira mcontrôler bamotard ya Kirundi baisha kwa ba mingi. Barundi ni bandugu yetu sana kabisa, tunajua, lakini mujue kama Barundi piko Barundi benye bako wanapenda kupiganisha Kongo juu bapate kugisha kupenya kuingia Bujumbura, baingie Burundi. Sa vile bakina ba Red Tabara, batwiganeo, munajua kama bale bote ni watu bako napiganisha gouvernement ya Burundi. Na mkiangalia bien bamotards ya mingi Uvira inakuwa ni Barundi, mufanye contrôle mutaona. Na kingine tuliéclairciraka tukaonesha bakuwa betulitembeleaka bafanye hapana kufanya msako mu manyumba za bakambuya ba maskini ba bajiwezi huko wafanya babosi hapa Uvira. Ukiingia mwa bosi mchantier ya bosi unakutana piko batumishi, piko bamushi, piko Barundi, piko kabila tofauti tofauti. Utakwambia ni bafundi yake alitoaka Burundi, alitoa kwa mapleni, alitoa hivi na hivi, bakumtumikia makazi, bakumjengea hivi na hivi. Hiyo ndio système yenyewe adui iko naingia emo. Pendekezo yangu kama mimi natumana hii voice, bakuwa bote batasikia hii audio, bafanye contrôle, bafanye uchunguzi bien bien. Na côté ya FARDC mkubwa mwatajua iko mu réalité, anaweza katetea nchi na iko serious, iko ngambo ya rais wa nchi Fatshi Béton Tshisekedi. Muko munaangalia na ma délégation ya basoda wengine be mtaona banatoka ngambo huko maplene bako nakia banavala. Msisahau kama mwenye kuformer hii M23 Joseph Kabila iko na système ya matenue ya qualité na qualité. Hii matenue yote ya Kongo yenye bazalendo yetu bako wanavala, ba FARDC bako navala, ni matenue yenye Kabila alikutaniwa na préparer zamani. Kwa hiyo adui kwa mpenda akitaka kuya huku atakia msystème ya kiraia, mais akifika fasi sehemu fulani anabadilisha tenue, anaingia sa vile mzalendo, atapita kwa bazalendo na bazalendo abatajitoa se kuwa contrôler mwe mko bazalendo ya wapi, mwe mko ba unité ya wapi. Atapishana na magari ya ba FARDC, abatangwa kufa contrôle. Yani contrôle huku kwetu iko chini sana, kuna njo gisi adui iko anapenya vile. Kwa hiyo pendekezo yangu ilikuwa ni hii: bakubwa benye kutembea muukweli na benye habako mu vya rushwa ya adui bafanye contrôle, bafanye uchunguzi, batakuta adui iko mu qualité ya mingi. Sasa si munasikia hii yenye binafikia Bubembe ya kupiga madrone ya nini na nini. Mpango tulikuwa tunaisikia depuis kwa huyo mtu mwenye mtu wetu mwenye Kamanyola alikuwa tupatia rapport yote gisi ya kusema gisi bako napenda baliona kama balishindwa tu ya kwanza balibana Uvira mais kupita Makobola juu aingie Bubembe ilishindikana. Inaonekana kama roho ya Kongo iko njo Bubembe. Kumbe ilifo kupenya bajifai kama balirudia mepakwe madélégation zenye zitaenda jifofile zifike paka bakibana Fizi, bakibana tu Bubembe, Uvira itaweko mikono. Aba banaingiaka tu sa baraia, banaingia se bankia rangwa mboga, batakuwa bako tu hapa, bakisikia tu Fizi nakamatiwa nabo sasa njo banajitangaza ke Uvira tombe. Kwa hiyo mkumbuke kama na mjue kama mumarenyo yote nilikuwa nafanyika kule Kamanyola, selon mutu mwenye iko anatupatia rapport anakwambia kama M23 haikutokaka na mamunitions yote, mamunitions ilitokaka baliacha banazika mamunitions yabo huku. M23 kurudia huku haitangwa kurudia na munition ama nini na nini, munition banajua maconsignes ko baliacha banazika mamunitions yote. Kwa hiyo wao bako wanaingia tu sa vile baraia, bako wanaingia tu sa vile baraia, batakuwa banafika banajulikana tu kama bataenda kutanana fasi fulani, bako na consigne, banajua tutafikia fasi fulani, tutaishi kama raia, bataishi batatu, banaishi bien, bakutana mais munition banajua kama commandant fulani anajua kwenye munition fulani iko, na ndio hiyo maana mungesikia tu Fizi inaanguka inakamatiwa. Musizania sasa hivi bangekia bana Uvira, bangetokea Kamanyola wao bangetokea wapi? Bako hapa hapa tu, banaishi hapa kiraia na mamunitions yao iko tu hapa inazikiwa. Kwa hiyo pakuwe contrôle ya nguvu, bakubwa yote batasikia vraiment bakuwe très vigilant kufanya uchunguzi wa kina. Ukiangalia bien maposte na maposte fasi yote kwa mtaenda kutana bamontare ya Kirundi, bamontare ya Kirundi. Barundi ni bandugu yetu, lakini arudilia tena na bajulisha tena, musisababu kama Red Tabara na Twirwaneho ni barebelles ya Kirundi bebako napenda kuangusha utawala wa Evariste Ndayishimiye, ndo hivyo na M23 ni napenda kuangusha utawala wa Tshisekedi Tshilombo. Kwa hiyo mukuwe makini, bakubwa benye batasikia hii bafanye nguvu na kufa contrôle. Kwa hiyo adui haiko mbali, adui msizania hata tatokea tena kwa tatokea, adui iko hapa hapa na munition yake yote iko hapa hapa, akutokaka na munition yote alijiretirer kana akaacha ba de suivi yake hapa, benye batakuwa banapokea batu yabo batakuwa banakuya polepole. Kwa hiyo msizania se adui aliendaka na batu yake yote, aliachaka batu be banajua hapa palizikiwaka vitu fulani, hapa palizikiwa vitu fulani. Kwa hiyo ni kikosi yao iko inatoka kule Makamanyola inaingia msiseme ya kiraia, inaingia hapa inapokelewa na wale walibakiaka, banajua kama siku ya kusikia tu Fizi ilianguka na hapa tunakilamsha, tunasema kama na hapa panakamatiwa, njo gisi préparation iko ya inchi kukamatiwa. Na kingine mkumbuke tena kujiwaza fasi kwa banataka kupiga coup d'État, abangekuwa banafata Sud Kivu o Uvira o Bubembe, bangekuwa banafata Kinshasa, ndio bangekuwa banafata juu coup d'État inakuwaga ni kuangusha président, njo unajitangaza président. Sasa bako wanafata huku juu wanajua huku njo kwepiko roho ya Kongo. Ndo mimi naishia hapo, be batasikia baifanyie kazi. Nashukuru hii message ukiipata uparpie kwa wakubwa yote benye unajua, na barudishe majibu ya kusema kama batafanya kazi, tusikie. Mupatie batu moyo ama mwambie batu kama itashindikana, mwambie batu batoke haraka juu batu balikimbia turu ya kwanza Burundi, baliteseka na habaezi tena kwa nafasi ya kukimbilia. Batu wangesema tena bakimbie, unaona nafasi kwa batu wengine walikuwa sasa bataweza kimbilia Bubembe. Sasa njo kwenye adui kwa mfofile aende abane kwanza, njo abane kwa maana watu habatakuwa na pa kukimbilia. Kwa hiyo bakubwa, mkwe très vigilant, mufanye kazi gisi na stahili. Kama muko na confiance kweli na rais wa nchi, mufanye nguvu tuone.